Mbunge wa jimbo la Tarime Vijijini Mwita Waitara amesisitiza swala la usimamizi wa ujenzi wa bwalo la chakula katika shule ya sekondari Manga. Mbunge anabainisha hayo wakati alipotembelea shule hiyo hii leo.
Juzi kwenye vikao vya madiwani tukakubaliana pia kuleta fedha hapa. Kwa hiyo zimekuja hapa tena milioni 120 ili tujenge bwaro hilo. Kwa matarajio ya serikali, matarajio ya Mama Samia Mheshimiwa Rais ni kwamba, na halmashauri mimi kama mbunge, ni kwamba yeyote atakayehusika katika usimamizi fedha ile hatarajii kuwa na ujenzi ambao upo chini ya kiwango. Milioni 100 ijenge bwaro likamilike ili watoto hao wanaosoma hapa watumie kwenye chakula na shughuli mbalimbali hapa shuleni. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais Mama Samia ameleta fedha hapa. Mnaona ujenzi unaendelea, sio? Zaidi ya milioni 500 ziko hapo. Bahati nzuri, so far so good, kwamba usimamizi hapo unaendelea vizuri. Tuliambiwa changamoto ya maji hapa shuleni, na sisi tunafahamu. Tumeleta kwa kuanzia milioni 40, na tulipokuja hapa na kamati ya sasa ya chama tulikuwa na injinia wa maji, injinia wa RUWASA, wafanye utaratibu maji yapatikane hapa shuleni, na kama kutakuwa na mapungufu tutaongeza fedha, lakini maji tunaahidi kwamba maji yatapatikana hapa shuleni ili aweze kuwasaidia kwa shughuli mbalimbali. Na ile upungufu wa walimu masomo hayo niliyotaja ya literature, ya geography na Kiswahili tunafanyia kazi.
Mbunge ameongeza kuwa kilio cha upungufu wa walimu sasa ataufikisha wizarani ili kuweza kuwasaidia wanafunzi wanaosoma masomo ya Kiswahili, Kiingereza na jiografia.
Nitapeleka wizarani kwa Mheshimiwa Waziri anayehusika wa TAMISEMI na Waziri wa Elimu. Na kwa kuwa hapo kuna watoto wa advance, haya masomo ili ufaulu vizuri unatakiwa kuwa na walimu, tena sio walimu tu, walimu wazuri. Sasa Mheshimiwa Rais ameshatoa kibali, wameajiri walimu na bado wanaendelea kuajiri. Nitapeleka maombi kwamba watupe walimu hapa mapema kabla ya kuchelewa, ili mtu asifeli kwa kisingizio. Sawa sawa. Kwa hiyo ombi nitalipeleka. Sasa hivi nimeambiwa shida sio masomo ya sayansi, shida ni masomo ya arts, kwa maana ya English, wale ambao wanasoma literature, Kiswahili na geography. Lakini mpongeze mkuu wa shule na wenzake, angalau wamepata walimu wa ziada hapa ambao wanawapa chochote wanne. Hiyo inaitwa kujiongeza. Kiongozi, mpigie makofi mkuu wa shule na management ya shule. Nilipokuja mara ya kwanza hapa kwenye shule hii kutembea, wakati ule nilikuwa hata sikuwa mbunge wa hapa, nilikuwa mbunge wa Ukonga by then, na nilikuwa naibu waziri wa TAMISEMI. Nilikutana na mabinti hapa, basi mvua ilikuwa inanyesha, walikuwa na sahani wanakula majibanza hapo. Niliporudi kule TAMISEMI nikazungumza na wenzangu wizarani, tukaleta fedha milioni 100. Ndio ile jengo ambalo limedondoka hapo, ili tujenge bwaro. Na tukasema ukijenga bwaro hapa Manga Sekondari, moja ni kwamba mkiwa na school baraza au discussion au whatever mtalitumia. Lakini pia wakati wa kula chakula wale ambao wanakaa hosteli wanaweza kutumia. Lakini vile wakati wa mitihani kuna wakati unalazimika kuunganisha madarasa unaweza kutumia. Lakini eneo hili hakuna hata ukumbi wa sherehe katika kijiji na kwenye kata hii. Wale wenye uwezo, ukiwa na bwaro hapa zuri, unaweza ukawalipa gharama kidogo wakafanya sherehe zao na shule ikapata mapato, kwa maana kwamba hata kikitokea kwa kitu kimeharibika, mkuu wa shule anaweza akatumia kurekebisha. Lakini pia walimu hata kwenye madarasa, kwenye ofisi zao wanahitaji pia hata makabati. Kwa hiyo anaweza kufanya shughuli ndogo ndogo. Bahati mbaya sana usimamizi ulikuwa mbovu, ile fedha milioni 100 ilipotea, na kuna watu wamewajibishwa hapo. Hata aliyekuwa mkurugenzi alisimamishwa kazi na wenzake, na mambo mengine ya kisheria yanaendelea.
Mheshimiwa Waitara anasisitiza sasa wanafunzi kusoma kwa bidii ili kuondoa alama ya sifuri, ambapo anataja shule zilizofanya vibaya katika mitihani ya upimaji ngazi ya mkoa.
Lakini kuna mambo ya kitaaluma hapa. Ninajua matokeo ya mwaka jana form 6, kwa maana ya halmashauri yetu ya Tarime Vijijini, Manga Sekondari waliongoza, hongera sana. Kwa sababu katika shule zote, shule ya Nyamongo Sekondari walipata 0 form 4 mtihani, nazungumza Mtihani wa upimaji wa moko wa mkoa wa Mara. Kwa hiyo Nyamungu Sekondari walipata 0 115, ndio walitia fora kwa zero nyingi kiwango hicho. Natuma ujumbe na salamu kwa form 4, sio? Alafu waliofuata kwa kutia fora kwa zero nyingi ni Sirari Sekondari 0 112. Waliokuwa watatu kwa kutia fora ni Manga Sekondari 0 80. Sasa nilipoona hiyo nikasema sasa watoto wangu hawa, Mheshimiwa Rais ameleta fedha hapa, kila mkilalamika mimi nakuja. Walimu wamejipanga, wamepata mpaka walimu wa kujitolea hapa wanafundisha, nimeambia wapo wanne, shida nini?
Kwa upande wake, mkuu wa shule ya sekondari Manga anabainisha changamoto zinazowakabili na kuomba serikali sasa kuzitatua.
Kwa majina naitwa Mwalimu Edita Lazaro na K, mkuu wa shule ya sekondari Manga. Awali ya yote napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ya kipekee kabisa ambavyo ameijali shule ya sekondari Manga. Awali alitoa kiasi cha shilingi milioni 506,800,000 kwa ajili ya ujenzi wa mabweni, madarasa na vyoo vya wanafunzi. Lakini pia awamu ya pili tukapokea milioni 85,500,000 ikiongezea madarasa na vyoo. Na hata sasa pia tunashukuru kwamba tumewekewa fedha milioni 120 kwa ajili ya ujenzi wa bwalo la chakula na jiko, kwani wanafunzi wetu wana changamoto wakati wa kula, wanalia juani, upepo, mvua vinawaandama wakati wanapata chakula. Kwa hiyo nashukuru sana sana sana. Lakini pia kwa namna kipekee tunamshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kuweza kututembelea mara kwa mara, na pale ambapo tunapata nafasi ya kumwambia changamoto zetu kama shule ya sekondari Manga, anazingilia kati na kututatulia. Mfano, aliweza kututatulia ishu ya walimu. Tulimwambia Manga Sekondari miaka miwili iliyopita kwamba tuna shida ya walimu wa sayansi, shule nzima ilikuwa na mwalimu mmoja wa biolojia. Sasa hivi tunavyoongea, kwa idadi ya wanafunzi tulionao, walimu wa sayansi tumepatiwa wengi wa kutosha, ikiwemo na ajira mpya iliyotoka juzi. Lakini changamoto ambayo sasa hivi inatukabili ni kwa walimu wa masomo ya sanaa, hasa hasa Kiswahili, jiografia, lugha ya Kiingereza pamoja na historia. Kutokana na ukubwa wa wingi wa wanafunzi wetu, tuna upungufu huo, hivyo masomo ya sanaa hayafundishwi vizuri kutokana na kutokuwa na walimu wa kutosha. Lakini changamoto nyingine, shule yetu ni ya bweni, hasa kwa watoto wa kike. Watoto hao wa kike wanapolala mabwenini kunakuwa kuna mwingiliano na jamii. Kwa maana hiyo, tulikuwa tunaomba changamoto hii ifikishwe mbele, tuweze kupatiwa fensi kwa ajili ya uzio kwa ajili ya usalama wa wanafunzi wetu. Na pia kwa sababu shule yetu iko mbali na huduma za afya, tunaomba pia ikiwezekana kupatiwa gari ambalo linaweza likatusaidia kutatua changamoto ya wanafunzi wanapougua, kukimbizana na bodaboda usiku, mvua zinanyesha, mwanafunzi ni mgonjwa, unapomfikisha hospitalini unamfikisha tayari yuko hoi. Kwa hiyo tukipata gari la shule ili kuweza kuharakisha kuwahi katika huduma za afya itakuwa nzuri, na pia itafanya wanafunzi hawa waone tunawajali kuliko kuugua unatafuta bodaboda imkimbize hospitali.
Habari hii imeandaliwa na Frankius Cleophas na kusoma kwako nami Margaret Daniel.
Shule ya Moregas English Medium iliyopo Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania, inakutangazia nafasi za masomo kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba, bila kusahau baby class. Ewe mzazi, bado hujachelewa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0689 90 01 02 au 0769 04 80 00.
Leaders School ni moja kati ya shule zinazofanya vizuri kitaaluma. Shule inapatikana kata ya Raranya, wilaya ya Rorya, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ewe mzazi, mlete mwanao apate elimu bora. Pia mwanao atajengewa msingi bora wa kumjua Mwenyezi Mungu kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba. Kwa mawasiliano unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba za simu 0759 12 26 49 au 0784 27 82 90 au 0676 47 82 90. Wote mnakaribishwa.